Tuangazie mawaziri sasa, ambapo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesisitiza kwamba ataweka wazi kandarasi ya reli ya kisasa ya SGR ambayo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameahidi kuiweka. Akizungumza muda mfupi baada ya kupokea virago vya wizara ya uchukuzi kutoka kwa mwenzake anayeondoka James Macharia, Murkomen amesema kandarasi hiyo ni mali ya umma na Wakenya wanastahili kujua kwa uhalisia na kwa kina. Kando na Murkomen, mawaziri wengine waliochukua mikoba ya wizara zao hii leo ni pamoja na waziri wa utalii Penina Malonza na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Martin Mwangi ana kina cha taarifa hiyo.
Miezi mitano baada ya Mahakama Kuu ya Mombasa kuishurutisha serikali kuweka wazi kandarasi ya reli ya kisasa ya SGR, hatimaye kuna mwanga na huenda Wakenya wakajua kilichojiri kati ya serikali ya Kenya na nchi ya Uchina. Uchina ilifanikisha mpango wa ujenzi wa reli hiyo miaka 5 iliyopita kwa takriban shilingi bilioni 450. Hata hivyo, serikali ikasita kuweka wazi kandarasi hiyo hata baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuahidi kuiweka wazi.
Thank you.
Sasa waziri mpya wa uchukuzi Kipchumba Murkomen anasema hali hii itabadilika.
I will find out where it is. It's a contract for the Republic of Kenya. And for many people who don't know, the investment was beyond just looking at the ministry. So that is a question I will ask CS, and I will ask also the cabinet and the guidance of the president before to at least find out where it is and make sure that I share with the people of Kenya.
Ni kibarua kizito kinachomsubiri waziri huyu, ikizingatiwa kuwa Kenya ilijitetea mahakamani miezi 5 iliyopita ikisema haingeweka wazi kandarasi hiyo, kwani hayo ndiyo makubaliano yaliyowekwa kati ya Kenya na nchi ya Uchina.
Thank you very much.
Sio tu Murkomen anayesubiriwa na kibarua kizito.
This butterfly.
Baada ya kujipata pabaya ya kamati ya kuwapiga msasa mawaziri na hatimaye kuidhinishwa na bunge lote, waziri mpya wa utalii Penina Malonza anakabiliwa na changamoto kubwa ya kuwaweka imani wa Kenya kuwa anaweza kazi hiyo na zaidi kuhakikisha sekta hiyo muhimu inarejelea kawaida yake na kukua zaidi baada ya makali ya ugonjwa wa COVID-19.
I'm looking forward to working with you and making Kenya the best performing country in Africa, but also in the world.
Serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta imekuwa ikilaumiwa kwa kutoheshimu maelekezo ya mahakama na ndicho kibarua kinachomsubiri mwanasheria mkuu mpya Justin Muturi cha kulainisha uhusiano kati ya serikali kuu na idara ya mahakama.
There's no vacuum and there's nothing that has happened that requires any radical things when we come here on Monday. Ni kuendelea na kazi. Kama vile mnajua kazi ya sheria inaendelea kila wakati.
Yeah, to the newsroom today.
Kwa upande wake, waziri mpya wa mawasiliano Eliud Owalo amesema ameanza safari ya mabadiliko kwa kutumia teknolojia. Aliahidi kuongoza katika kuwezesha mabadiliko ya kiuchumi kwa kutegemea teknolojia ya mawasiliano kwa ajili ya ushindani na maendeleo endelevu ya binadamu.
We are here to leverage on technology for purposes of job creation and generation of wealth. We are here to lead in making Kenya an empowered and rich digital society. That is our vision and mission.
Soipan Tuya ambaye ameshikilia wadhifa wa waziri mkuu wa Wizara ya Mazingira na Misitu pengine ndiye atakayekuwa kwenye darubini siku chache zijazo, hasa kuhusu sakasaka za kupunguza makali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
As we talk about climate change, you cannot isolate yourself as a country. You cannot isolate, we cannot isolate ourselves as a ministry, even starting from the ministerial level within Kenya, because that's why I was saying that for climate change matters, I have to bring on board and rally all the other ministries in this country. And when we think about the region, Kenya cannot walk alone.
Rebecca Miano pia alipokezwa majukumu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ardhi Kame. Martin Mwangi, NTV.